Huku taifa likiendelea kutamaushwa na tukio la Jumanne usiku ambapo afisa wa polisi aliwaua watu sita kabla ya kujitoa uhai, jamaa za afisa huyo wamemtaja marehemu kama mtu aliyejali maslahi ya wenzake na kwamba wanajutia matukio yaliyomfanya awaue wenzake na kisha kujitoa uhai. Hassan Mugambi amejumuika na familia hiyo na hii hapa taarifa yake.
Kwenye makundi, jamaa na marafiki wanamiminika nyumbani kwa Benson Imbatu, afisa aliyewaua watu sita akiwemo mkewe kabla ya kujitoa uhai. Hapa katika kijiji cha Chebar kwenye mpaka wa kaunti za Vihiga na Nandi, wanadai kuwa hawakujua Imbatu alitekeleza haya hadi pale walipotazama taarifa usiku wa Jumatano na kuona picha yake.
Ni ukweli, lakini sisi tulikuwa tumeassume hiyo ni uongo, sababu huyo jamaa hawezi fanya jambo kama hilo kwa hii miaka yote yenye amefanya na serikali.
Imbatu ambaye amekuwa katika kikosi cha polisi kwa miaka 34 sasa, ameshangaza sana mamake Rael Imbatu ambaye bado anasisitiza kuwa ataamini mauti ya mwanawe atakapoona mwili wake.
Akitembea hapa anakuja tu siku moja mbili anarudi. Ni mtoto ambaye ako na afya. Mtoto anasikiliza mimi, tena mimi nasikiliza maneno yake. Hana shida yoyote. Sijui hii shida ilitokea wapi.
Familia hii sasa ikisema Benson ambaye ni baba ya watoto watatu haikufahamu lolote kuhusu ndoa yake na Caroline Asava, mwanamke aliyetajwa kuwa mkewe na ambaye Benson alipiga risasi wa kwanza usiku wa tukio.
Pipi yake wa kwanza ako Kitale, ako kwa biashara yake, ako na watoto watatu, anaishi na hao watoto. Na huyu pipi mwingine simjui hata.
Aidha, familia hii ya Imbatu inasisitiza kuwa bado inampenda na haiamini kuwa alikuwa mtu mbaya. Wanasubiri mwili wake waanze shughuli za mazishi. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.